Sorry, mtu wa media kidogo. Siku hii ya leo, majira kama haya, jioni hii, wengi walitamani kuiona jioni ya leo lakini hawajaweza. Lakini wewe umepata neema. Mungu akubariki sana popote pale unaponitazama. Naitwa Prophetess Lily IPM wa kanisa la Embassy of God for All Nations. Huduma hii inaongozwa na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Prophet IPM Mbezi Beach Salasala. Popote pale unaponitazama, naomba ukomenti hapo, uandike unatoka wapi, jina lako, unaitwa nani, unaniangalia kutoka wapi, na tuweze kuwa pamoja katika ibada hii ya leo. Unaweza kuendelea kushare zaidi broadcast hii kwa watu wengi waweze kuona, watu wengi waweze kusikia, uwe sababu ya wengine pia kuweza kupokea. Kushare wala haitumii gharama yoyote. We share, unaweza kuiweka status, unaweza kushare kwenye magrupu, unaweza kushare kwa watu wako baadhi, nao pia wakaweza kujoin na kusikia neno usiku huu wa leo. Unanitazama kutoka wapi? Unaitwa nani? Mungu akubariki sana. Nina dakika 3 au 2 wakati unaendelea kuingia kujoin katika ibada hii, niandikie jina lako na unanitazama kutoka wapi wakati ninaenda kuanza ibada yangu usiku huu wa leo. Na ni matumaini yangu kabisa Mungu atakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Ninaomba sana tuweze kuwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa ibada hii, ili kile Mungu alichokiandaa kwa ajili ya maisha yako basi kiende kikatokee sawasawa na mapenzi yake. Unanitazama kutoka wapi na unaitwa nani? Mimi naitwa Prophetess Lily IPM, mama wa kanisa la Embassy of God for All Nations. Unanitazama kutoka wapi? Anaitwa Mushangalausa, anasema sauti haitoki. Sasa hivi sauti inatoka eh? Naomba nisikie sauti inatoka sasa. Okay, niombee na mimi. Usijali, Mungu atakwenda kukugusa. Anaitwa Mbagala, anasema nimuombee, Mungu atakwenda kukugusa. Ninaamini kabisa before ya ibada hii kuisha, kuna jambo ambalo utakwenda kulipokea na hakika maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyokuwa. Anaitwa Kiss G Power, anaitwa Kiss G Power. Amina mama yangu Prophetess Lily, Mungu akubariki sana. Anaitwa Prophet IPM. Karibu sana watu wote. Okay. Prophet baba yetu yuko pamoja nasi pia katika ibada hii. Mungu awabariki sana. Anaitwa Boniface, anatoka Mozambiki. Mungu akubariki sana from Mozambiki. Anaitwa Silvanos, anatoka Magomeni. Mungu akubariki sana na ni furaha yangu kukuona tuko pamoja katika live hii. Anaitwa Neema kutoka Geita. Mungu akubariki sana Neema kutoka Geita. Ibada hii ikafanye jambo jipya katika maisha yako in the name of Jesus. Anaitwa Misherin. Mimi natoka Kenya, naitwa Misherin. Mungu akubariki sana kutoka Kenya. Ninawapenda sana nchi jirani. Mungu awabariki sana. Ninatamani kuona siku moja Tanzania. Karibu sana. Anaitwa Kamanda Kanumba. Nawapenda sana mama yangu na baba. Asante sana kwa upendo. Hakika tunakupenda pia na Mungu akutunze zaidi. Okay. Mungu awabariki sana. Naona watu wengi sana mko active kwa ajili ya ibada hii. Basi bila kupoteza muda na wakati, tuweze kwenda moja kwa moja katika ibada yetu usiku huu wa leo. Kabla ya kuanza ibada hii, ningependa niweze kufungua kwa sala, kisha niende moja kwa moja katika ibada yetu ya wakati huu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya ibada hii ya leo. Kila anayenitazama popote pale alipo, Baba, ninaomba ibada hii ikawe ni baraka katika maisha yake, ikaende kuzaa kitu katika maisha yake. Aliye mgonjwa aende kuwa mzima, aliye na udhaifu wowote aende kuwa sawa, aliyekata tamaa ukampe tumaini jipya. Chochote kilichoshindikana kupitia ibada hii kikawezekane in the name of Jesus. Naamini Roho wako yuko pamoja nami majira haya, atakwenda kufundisha watoto wako na watakwenda kupokea sawa sawa na mapenzi yako. In the name of Jesus, amen. Mungu awabariki sana popote pale mnaponitazama. Ni wakati mzuri sasa ambao ninakwenda kuanza ibada hii. Na leo neno letu linasema omba kama mshindi.
Andika hapo omba kama mshindi. Andika hapo omba kama mshindi. Kisha utasema baadaye kwamba nitaomba kama mshindi. Sema mwenyewe ndani ya moyo wako kwamba nitaomba kama mshindi. Kwa nini message ya leo iseme kwamba omba kama mshindi? Message hii Mungu amesema nami niweze kusema na wewe kwa sababu inataka kumponya mtu mmoja aliye tayari kuweza kusikia kutoka kwa Mungu usiku huu wa leo. Popote pale unaponiangalia, uwe ndani au nje ya nchi ya Tanzania, Mungu anataka kuweka jambo jipya ndani ya maisha yako. Na hawezi kuliweka hilo jambo jipya bila wewe kusikia neno ambalo amemtuma mtumishi wake aweze kusema na wewe. Na ukiwa tayari kulipokea, basi utakwenda kuliishi na hakika maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyokuwa. Siku zote unapoomba, omba kama mshindi. Najua unajua kuomba sana, unajua kuomba, lakini leo nataka ujifunze kitu kipya. Unapoomba, omba kama mshindi. Usiende mbele za Mungu na kuomba kama mtu ambaye ameshindwa, mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye haoni tumaini. Kuanzia leo unapoenda kuomba, omba kama mshindi. Huo wakati wa kuomba kama mshindi, siwezi kukulaumu wakati wa nyuma ilivyokuwa. Ulikuwa unaomba kutokana na situation ambayo ilikuwa mbele yako, mazingira yaliyokuwa mbele yako, hali iliyokuwa mbele yako ilikuwa inakufanya uombe kama mtu aliyeshindwa, kwa sababu ulikuwa ukitazama changamoto au challenge iliyo mbele yako, na hiyo ndo ilikufanya uombe kama mtu aliyeshindwa. Lakini leo Mungu amenipa neema ya kusema na wewe jioni ya leo kwamba kuanzia leo, baada ya kusikia message hii, baada ya kusikia sauti hii, anza kuomba kama mshindi. Kwa nini? Unaweza kujiuliza, mtumishi, nawezaje kuomba kama mshindi wakati nikigeuka nikiangalia sioni kabisa tumaini? Nikiangalia nyuma yangu naona vita, nikiangalia mbele yangu naona vita, nikiangalia pembeni naona gharika, nikiangalia huku naona kuna tisha. Nawezaje kuomba kama mshindi? Nikiangalia kila sehemu kuna hali ya kuteketea, naombaje kama mshindi? Mungu ameniambia niseme na wewe, no matter what you see, no matter what you are facing, chochote unachokifesi mbele yako, Mungu amesema baada ya ibada hii, omba kama mshindi. Unapoenda kupiga magoti mbele zake, nenda kama mshindi. Sema kwa authority, usiseme kwa unyonge. Sema kwa mamlaka, sema kwa kujiamini, sema kwa confidence zote, kwa sababu ye mwenyewe amesema kuanzia leo omba kama mshindi. Glory to God. Unachokiona mbele yako kinatisha, kisikufanye ukashindwa kuomba kama mshindi. Kibinadamu, wale ambao wanakuwa wana confidence popote pale, mfano unapoenda mahakamani, Una kesi ambayo hiyo kesi imeshikiliwa labda na mkubwa katika nchi. Halafu mtumishi anakuambia kwamba wewe unapoenda pale usiogope, Mungu yuko upande wako. Kumbuka mtumishi anavyosema usiogope, anazungumza juu ya kuamini kisichoonekana ya kwamba kina uwezo wa kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili. Wakati mtumishi anasema vita unayoiona katika nyumba yako usiogope, anakwambia usiogope katika ulimwengu wa roho. Lakini ukiangalia katika ulimwengu wa mwili unaiona iliyosimamia ile vita, nguvu iliyo nayo inakupa hofu, inakupa uoga. Au kibinadamu unaangalia kwamba mimi nina nini hasa? Unajicheki kwamba unajiangalia status yako, mimi ni nani? Kitu kinachoweza kukupa confidence ya kuomba kama mshindi, unajiangalia mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa jamaa mmoja tu hapo mtaani, hana chochote. Ukija kuangalia unasema una mamlaka gani au familia yako ina mamlaka gani hapa duniani? Unakuja unaona hatuna chochote, yani hatuna cheo chochote hapa duniani, yani we are nothing. Unajihesabu hivyo. Ukija kuangalia una nafasi gani? Hatuna nafasi yoyote. Nani yuko mbele yako au nyuma yako wa kukuguide? Yani wakati linatokea tatizo, nani anaweza kukuguide? Ukiangalia hamna shangazi serikalini, hamna mjomba, hamna mtu yeyote, hamna kaka wala dada serikalini ambaye anaweza kukuguide. Unabaki unasema oh my God, I'm finished. Oh God, I'm finished. Unajiona umeisha, unajiona umepotea, unajiona ndo basi mwisho wako pale, kwa sababu hujaona kaka, hujaona dada, hujaona mjomba, hujaona marafiki, hujaona mume, hujaona mke, hujaona watoto, hujaona mchumba ambaye yuko pembeni yako kusimama na wewe. Mtoto wa Mungu, popote pale unaponitazama, na message nzito sana kwa ajili yako. Na hii message unavyoisikiliza hapa, nataka ukawe jasiri zaidi ya walivyokuzoea kukuona. Popote pale comment and sema amina, Mungu nipe ujasiri. Comment sema amina, Mungu nipe ujasiri. Haleluya. Unavyoangalia kwamba aliye mbele yangu au nyuma yangu au pembeni yangu ana nguvu kiasi gani, ukiangalia hauna. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, sikushangae. Familia yako haina mtu mkubwa, familia yako haina watu ambao wanaweza kusimama na wewe, lakini yupo Mungu ambaye anaweza kusimama na wewe. Sema amina, Mungu simama na mimi nyakati zote. Comment, Mungu simama na mimi nyakati zote, na Mungu atasimama na wewe. Kuna wakati ambao ili uweze kuonekana ya kwamba unamtegemea Mungu katika kuomba kwako, ni lazima ukubali kuwa tofauti na watu wengine. Ni lazima ukubali kujitenga na watu wengine, hata kama wale watu ulikuwa nao karibu kiasi gani, ulikuwa unashare nao vitu kiasi gani, lakini the moment unataka kusimama na Mungu ni lazima ujitenge. Kuna watu tumeacha mpaka watu maarufu, tumeacha watu wenye uwadhifa, tumeacha watu wenye uwezo, lakini kwa ajili ya Mungu tukasema tutajitenga ili Mungu aweze kuwa yote katika yote in my life.
Kuanzia leo usiende Mungu, sikujua kama itaisha 2023 bila mimi kuolewa. Ona mpaka leo wanaume wengi wamekuja wameniacha. Au sikujua kwamba 2023 itaisha sijazaa mtoto. Oh Mungu, ulikuwa wapi? Ulinisahau? Mbona nilikuomba sana? Mbona nilikulilia sana? Mbona nilipiga magoti sana? Lakini mbona hukunijibu? Mbona hukunitetea? Hayo maombi kuanzia sasa hayatakiwi mbele za Mungu. Nimekuja na hii message kwa sababu huu ni mwisho wa mwaka. Kuna mipango mingi ulikuwa umeipanga. A lot of plans. A lot. Ulikuwa umepanga 2023, nataka ninunue hichi, nataka nifanye hichi, nataka nifanye hichi, nataka nifanye hichi. End of the day, vile vitu hakuna ulichokitimiza. Zaidi sana umeshuka. Lakini ulikuwa unamuomba Mungu na majibu hukuyapata. Sasa sitaki uendelee kuomba kwa kulaumu. Nataka huu mwisho wa mwaka tunavyoiendea hii wiki, ukamwambie Mungu maombi ya ushindi. Kwa sababu katika maisha yako ushindi wa kwanza ulio nao, ushindi ambao watu wametumia gharama nyingi kuwa nazo, ambao watu wengi wamegharamika sana, ni uhai. Ushindi ulionao ni uhai. Ndani ya uhai kunatoka sosi ya vitu vyote. Ndani ya uhai kunatoka sosi ya ubilionea. Ndani ya uhai kunatoka sababu ya ndoa. Ndani ya uhai kunatoka sababu ya watoto wazuri. Ndani ya uhai kunatoka sababu ya ufanyabiashara mkubwa. Ndani ya uhai kunatoka majengo makubwa ya kifahari. Ingiliani na mawazo ya mwanadamu. Mwambie Mungu, naomba my season with Prophetess Lily IPM inipeleke kwenye season yangu ya maisha. You can comment. Mungu, ninaomba my season with Prophetess Lily IPM ikanipeleke kwenye season ya maisha yangu Mungu ulioniandalia. Anajua ni lini, anajua ni wapi, anajua ni kwa nani, anajua ni kwa namna gani. Anasema mimi sijui ni kwa namna gani, ila what I know, Mungu amefanya. Nataka uje uimbe nyimbo useme sijui ilikuwaje, sijui ilitokeaje, ninachojua Mungu amenitendea. Mungu akakutendee popote pale ulipo, akakutendee miujiza, miujiza zaidi ya ulioiomba. In the name of Jesus. Pokea popote pale ulipo, sema amen, napokea in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna wakati viongozi au watu wakubwa tulionao hawawezi kuwa na msaada katika maisha yetu kwa sababu na wao wanaenda wakiongozwa na mawazo ya watu wengine. Nikuulize swali, watu wangapi walitamani kukusaidia, lakini kuna watu pembeni ambao wao wamewashika masikio wakakaa nao wakawaambia, hebu kaa hapa, kaa hapa, hebu tukuelezee hivi huyu unamsaidia kwa ajili gani? Na baada ya hapo wakakansel kukusaidia. How many? Wako wengi sana, wengi mno. Uliamini kabisa, yani lazima watasimama na wewe kwenye hili, lakini end of the day hawakusimama na wewe. Kulikuwa na watu wa Mungu. Hawa watu wa Mungu wao waliomba kwa ushindi wakati dunia au nchi nzima, wakati nchi nzima imewakataa, wao waliomba kwa ushindi. Hawakuomba kwa uoga, hawakutishwa na hali ya watu ambao wanawazunguka, hawakutishwa.
Na mkuu wa nchi ambavyo ametoa amri. Hawakutishwa na umati wa watu ambavyo unasubiri kuona mauti yao. Hawakutishwa. Walichokiamini ni kumwangalia Mungu peke yake. Walimwangalia Mungu peke yake na si kitu kingine chochote. Ukisoma katika kitabu, soma kitabu cha Daniel, huwezi kuwa msaada kwa watoto wako. Kuna huo wakati ambao unasema Mungu ni wewe tu peke yako na kutegemea. Ni wewe tu peke yako na kuangalia, hakuna mwingine. Ni wewe tu nimekubakisha, hayupo. Kwa sababu kama mfalme angalikuwa na nguvu ya kuweza kutetea uhai wa wale ambao anawaongoza, hawa ambao walimshikilia Shadrach, Meshach na Abednego, ambao walikuwa wanakwenda kuwatupa kwenye tanuru la moto, wasingalikufa. Lakini walikufa na mwali wa moto. Sio moto, mwali wa moto. Ina maana kwamba aliyetengeneza moto ambao wao walikuwa wanajivunia kwa ajili ya kuangamiza watoto wa baba ambaye ametengeneza moto, alikuwa ana nguvu zaidi ya sauti au kauli ya mfalme. Ndio maana wale mabansa waliweza kuteketea na mwali wa moto, lakini watoto wa Mungu ambao waliomba, maandiko yanasema wakati wanaomba, Shadrach, Meshach na Abednego waliomba wakasema, tunajua, we know our God, tunamjua Mungu wetu, atakuja kututetea, atakuja kutuokoa, atatutoa katika huu moto, atatutoa katika hili tanuru la moto, na hata asipokuja bado hatutomwabudu Mungu wako. Kumbuka wakati wanaongea hivyo, mkuu wa nchi yuko pale, nchi nzima iko pale, viongozi wote wako pale, maelfu ya watu wako pale, lakini watu watatu walitaka kuwa tofauti na mamilioni ya watu, walitaka kuwa tofauti na wale waliokaa pale, walitaka wawe tofauti na yale mawazo ya wengine, na wao wakawa tofauti kwa ajili ya Mungu. Na Mungu anataka kuangalia, utatetemeka kwa ajili ya umati, utatetemeka juu ya adui zako, utatetemeka juu ya hali, utatetemeka juu ya mwali wa moto, au utasema Mungu, najua utanitetea, utaniokoa katika hii ofisi niliyopo, utaniokoa. Na hata usiponiokoa bado najua wewe ni Mungu wa majira. Yamkini haya sio majira yangu ya mimi kuwepo katika hii ofisi. Najua Bwana utatengeneza njia pasipo na njia. Najua utatengeneza palipokuwa hapawezekani, utatengeneza. Kuna watu mmekata tamaa, lakini lazima upige goti na useme, Mungu, ninajua utatengeneza. Sema najua. Usiweke hofu, najua, I know. Staajabu. Na kuombea popote pale ulipo, adui aliyeplani kukuangusha, aliyepanga kukuteketeza, akastaajabu in the name of Jesus, vile utakavyoinuka kwa ushindi mkubwa before the end of this year in the name of Jesus. Pokea amina popote pale ulipo in the name of Jesus. Anasema ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Alama ya kuuliza. Wakajibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme. 25. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefungwa, hawana dhara lolote. Sema Mungu, popote adui yangu aliponifunga, In the name of Jesus. Popote walipokufunga wasione madhara ndani yako kwa jina la Yesu. Samahani mtumishi, naomba mafuta yangu. Popote pale walipokufunga kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza usiku huu wa leo, natangaza kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama. Mfalme alipoona ya kwamba tulitupa watu watatu ndani ya tanuru, lakini mbona naona watu wanne, na ninapoangalia wale tuliowatupa hatuoni wakiwa na madhara wala majeraha ya aina yoyote. Hatuoni majeraha ya aina yoyote, hatuoni kovu, hatuoni kaburi, hatuoni wakilazwa, hatuoni wakiteteleka, hatuoni wakikimbia. Tunaona wako tena wana amani. Mungu wa mbinguni ninayemtumikia, Mungu wa mbinguni ninayemtumikia, popote unaponitazama, nchi yoyote uliopo, acha wakashangazwe, acha Mungu akawashangaze, acha Mungu akawashangaze adui zako kabla ya mwaka huu kuisha. In the name of Jesus. Anasema naona watu wanne nao wamefunguliwa kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo ulichofungwa, kila ulipofungwa, iwe katika mikono na kwa anointing na haya mafuta popote pale ulipo, kwa imani haya mafuta yakafungue kila kifungo kwa nguvu za Mungu. Kama ulifungwa mikono, usishike fedha, nenda ukafunguliwe. Naona ukifunguliwa popote pale ulipo, ukifunguliwa kwa jina la Yesu. Kama ulifungwa katika ndoa, naona ukifunguliwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kama ulifungwa kwa ajili ya uzao, hilo tumbo likapokee uzao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulifungwa paji la uso uonekane haueleweki, kila anayekuona anakukimbia, na kufungua kila nuksi, kila ubaya, na kufungua ukafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine mmefungwa miguu, mmefungwa miguu, kila mkitaka kwenda sehemu roho yako nzito, unaona kama hapafai pale, hapawezekani pale. Sio kawaida, sio kawaida hiyo. Umefungwa na kuanointing na kufungua mafuta haya na kufungua popote pale ulipo kwa imani, hizo nyayo zikakanyage, zikaingie, zikatembee, ziende nchi mbalimbali kuleta mali, kuleta fedha, kuleta vitu vya thamani kwa ajili ya familia yako na maisha yako, in the name of Jesus. Pokea popote pale ulipo, sema ninapokea kufunguliwa vifungo nilivyofungwa vyote kwa jina la Yesu Kristo. Anasema wamefunguliwa, wanatembea katikati ya mwali, wanatembea katikati ya moto, hali hawana madhara. Na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao leo umenipa message ya kuwafundisha ya kwamba waanze kwenda mbele yako kwa maombi ya ushindi, maombi ya kujiamini. Usitegemee shangazi yuko serikalini, usitegemee mjomba yuko serikalini, usitegemee mtu yoyote kwamba atasimama na wewe. Upo wakati ambao unahitaji Mungu asimame na wewe peke yake. Hahitajiki rais wa nchi, hahitajiki waziri, hahitajiki rafiki, hahitajiki mtu yoyote, anahitajika Mungu. Yeye anaweza kukusanya vyote vilivyopotea. Kuna watu ambao ndoa zenu mlikuwa mnaona kabisa zinaenda kufa, mmeona kabisa zinateketea, Lakini kuanzia leo, baada ya kumaliza ibada hii, piga magoti na umwambie Mungu, asante, maana ndoa yangu haitakufa. Ndoa yangu haitakufa. Na yeyote aliyepanga kuiua ndoa yangu, mwambie mwali wa moto, mwali wa moto ukamteketeze kabla hajaigusa ndoa yangu, kabla hajaingilia ndoa yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Na yeyote ambaye ameishikilia tayari ndoa yako, ninatuma mwali wa moto huko aliko, ukaanze kumuunguza kuanzia sasa, ukaanze kumuunguza kuanzia sasa. Arejeshe ndoa yako kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kuna watu kila siku akipata wachumba, uchumba unaishia njiani, uchumba hauendelei, uchumba unakatikia njiani. Ninatangaza kuanzia jioni hii ya leo, kwa mafuta haya, popote pale walipo, ndoa zenu zikarejee, ndoa zenu zikawafuate. Kuna wakaka ni wakubwa, lakini hamwezi kukaa na ndoa, hamwezi kukaa na familia. Mmekuwa ni watu wa hapa na pale, pa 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 pa, kama ngedele. Mungu akakuimarisha ukawe baba bora, ukawe kaka bora katika familia yako, na nyumba yako ikawe ni nyumba ya mfano kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwanamke uliyelia kwa muda mrefu, uliyehuzunika kwa muda mrefu, uliyekaa huna tumaini kwa muda mrefu, maisha yako yamekuwa ni ya machozi, na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, pokea popote pale ulipo amani katika maisha yako. Pokea amani tena katika maisha yako. Narejesha nuru yako kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kang'ae tena na usimame kama kinara kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichofunga maisha yako kikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea wewe mwanaume ambaye maisha yako yamekuwa hayaeleweki, hamna kitu unafanya kinakwenda, kila kitu kimekuwa ni kizito, biashara hazieleweki, mahusiano hayaeleweki, kila kitu hakieleweki, vitu vyote vimekaa vibaya. Ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kapokee mema ya nchi, nenda kapokee mema ya nchi, kayapokee nchi yoyote uliopo kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ulinzi wa Mungu ukawe juu yako. Moto ukakuzunguke popote utakapoingia. Moto ukakuzunguke. Asiwepo akukugusa kwa ubaya. Atakaye kusogelea, mwali wa moto umteketeze kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuombea popote pale ulipo, amini imekuwa, amini umefunguliwa, na kuanzia sasa omba kama mshindi. Acha kwenda mbele za Mungu na kuona kwamba umeshindwa. Wewe hujashindwa, bali your season is about to come. Majira yako yanakaribia kufika. Usikate tamaa. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophetess Lily. Umekuwa nami tangu mwanzo wa ibada hii na mpaka sasa tunamaliza. Ibada hii itakuwepo kila Jumatano, na pale Mungu akiwa na message juu yako majira yoyote akinipa, basi nitakuja mbele yako na utaweza kupokea kile Mungu ataniambia niseme na wewe. Ukiwa ndani au nje ya nchi, simama na huduma hii. Huduma hii inahitaji kuona watu wanaweza kusimama nayo. Share kwa chochote ulicho nacho. Kuna namba za simu ziko hapo, unaweza kuwa partner wa huduma hii. Mimi nina huduma inaitwa Simama Mwanamke ambayo iko ndani ya kanisa la Embassy of God for All Nations kwa Prophet IPM. Simama Mwanamke ni huduma ambayo inatembelea watu mbalimbali wenye mahitaji mbalimbali na kwenda kuwahudumia, lakini pia nakuwa nina makongamano ya wanawake kila wakati. So ili kuweza kuyakamilisha hayo yote, nahitaji uwe partner wa huduma hii. Unaweza kusimama na huduma hii ukasema mimi nitakuwa nasimama kila mwezi nafanya hivi, au kila wiki nafanya hivi, ili huduma hii iweze kwenda mbele. Unaweza kutuma sadaka yako, namba za simu ni hizo hapo, popote pale ulipo. Mungu akubariki, akuinue na kukutenda mema. Nakupenda sana. Napenda tu kukukaribisha tarehe 31, yani Jumapili hii ijayo, tutakuwa tuna mkesha mkubwa sana wa kufunga mwaka Pale kanisani Embassy of God for All Nations na mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Tutakwenda kukuhudumia, tutafunga mwaka pamoja, tutakupatia kile ambacho unatakiwa kuvuka nacho mwaka, na hakika maisha yako hayatobaki kama jinsi yalivyokuwa. Hakikisha unafika kama uko ndani ya nchi ya Tanzania, fika tufunge mwaka pamoja, itakuwa baraka sana kwako na kwetu pia. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema. Asante sana. Shalom, shalom.